Uwani katika hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta, taswira ni hii. Wagonjwa walioshika tama wakipiga foleni wasijue ni nani wa kuwasaidia. Na unapoingia ndani kwenye sehemu ya kusubiri kutibiwa, hakuna anayehudumu. Jazanda hii inatokana na mgomo wa madaktari unaoendelea. Hapa hakuna huduma za kawaida wala za dharura za matibabu.
Haiko strike.
Kwa hivyo hakuna kitu ina happen hapa.
Hakuna kitu inaendelea.
Margaret Wanjohi kwa uchungu ananielezea jinsi mgonjwa wake wa saratani hajapata matibabu tangu asubuhi licha ya kusafiri kutoka kaunti ya Murang'a.
Kuona hakuna watu vile kuna kuanga juu tunakuta watu wengi mno, kuna uchungu juu tunatoka Murang'a hiyo fare yote.
Ananieleza kutopata matibabu leo kutalazimu mgonjwa wake aanze upya matibabu ya saratani ya koo na hivyo mzigo wa gharama utamlemea.
Mgonjwa wangu ni mgonjwa sana, kona ameugua na ugonjwa huu wa saratani na ni serious juu hata ile siku tulifanyiwa radiotherapy hiyo uvimbe ilikuwa imeisha kabisa na saa hii imerudi, kwa hivyo amefura sana.
Kama wagonjwa wengine ambao hawana uwezo wa kupata matibabu katika hospitali za kibinafsi, Margaret anairai serikali iafikiane na madaktari ili warejee kazini.
Tunalipa ushuru, sisi ni wana Kenya, sijui tunaumia kwa nini. Sasa tunalilia serikali, kukiwa na uwezekano waongee na madaktari ili wasuluhishe hili jambo.
Wakati huo huo, ni hali ya kutamausha katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta hapa jijini Nairobi. Wagonjwa wenye maumivu makali wanataabika wakisubiri kuhudumiwa na madaktari tangu asubuhi. Winnie ambaye alifika hapa jana jioni akiwa na mpendwa wake aliyekuwa mahututi, anasema huduma zinatolewa kwa mwendo wa kobe.
Saa 4 ikielekea saa 5 bado alikuwa anahudumiwa, but fahamu haikuwa imerudi juu madaktari pia ni moja moja tu hawaonekani. Ikifika saa 3 walituita wakatuambia patient wetu tumpeleke, wanampeleka kwa ward. So in case nitapata hana mabadiliko, itabidi nimtoe tu nimpeleke private juu.
Katika kaunti ya Tana River, gavana anahofia maisha ya wakazi wake kwani wengi wanategemea vituo vya afya vya umma kupata huduma za matibabu.
Wafanye kwa kiasi ili mwananchi asiumie.
Hali hii huenda ikawa mbaya zaidi endapo muungano wa madaktari na serikali ya kitaifa hawataafikiana haraka. Mariam Jahid, K24, Nairobi.